Ya milima yote duniani. Yesu, matendo yako makuu ya ajabu yatisha kama nini. Umeinuliwa,
Umeinuliwa zaidi ya milima yote duniani.
Bwana, matendo
Matendo yako makuu
ya ajabu
ya ajabu yatisha kama nini.
Kanisa, umeinuliwa,
Umeinuliwa zaidi.
Mwambie Yesu, matendo yako ni ya ajabu sana. Sema tena, umeinuliwa, umeinuliwa zaidi. Mwambie ukimaanisha kutokea ndani, matendo yako makuu. Endelea tu. Wangapi tunajua mwezi huu ni wa Disemba, si ndio? Si Disemba hii. Wangapi wameona matendo makubwa ya Bwana? Mimi nimeona mkono wa Bwana. Isingekuwa yeye, hata hapa nisingekuwepo yamkini. Kama unaungana na mimi kumshukuru Mungu, weka mikono tu na vigelegele juu. Umeinuliwa, umeinuliwa zaidi
ya milima yote duniani.
Bwana, matendo
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha.
ya ajabu yatisha kama nini.
Umeinuliwa
Umeinuliwa zaidi
ya milima yote.
milima yote duniani.
Yesu, matendo yako
Matendo yako makuu
ya ajabu yatisha.
ya ajabu yatisha kama
Mikono kwake tunamwambia wewe ni Baba,
wewe ni Baba, ni Baba, ni Baba.
ni Baba, ni Baba. Wewe ni Mungu wetu,
Wewe ni Mungu,
hakuna kama wewe, ni Mungu.
ni Mungu, Ni Mungu.
Wewe ni Baba,
Wewe ni Baba,
ni Baba, Mungu mwaminifu,
ni Baba.
Moyo wa shukurani.
Ni Mungu, ni Mungu.
Haleluya. Pokea sifa, utukufu wote, e Yesu.
Unastahili.
Pokea sifa, utukufu wote, e Yesu.
Unastahili.
Fungua kinywa chako, mshukuru tu Mungu. Asante Yesu, asante Yesu. Shukurani hazipaswi kukoma mwezi huu. Shukurani hazipaswi kukoma. Utukufu wote Yesu.
Unastahili.
Oh, pokea sifa, utukufu wote Yesu.
Unastahili.
Jesus, Jesus, Jesus. We give thanks to you, Lord. We give thanks to you, Lord. Thank you for your mercy. Thank you for your kindness, Lord. Thank you, Jesus. Father, we give glory. Tunakushukuru Mungu, tunakushukuru. Asante, asante Baba. Asante Yesu, asante Yesu. Maserafi, makerubi, yanaimba mbele zako. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maserafi, makerubi, wanaimba hallelujah, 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 hallelujah. Maserafi, oh, imba hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maserafi, makerubi, wanaimba hallelujah. Wimbo wa sifa wanainama mbele zako, wasujudu jina lako. Haleluya, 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 amen. Tunainama mbele zako, twasujudu jina lako. Haleluya, haleluya, Kama wewe mwenye yerapalaseria mandeshara, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu na unastahili, unastahili, unastahili ewe Yesu, wastahili. Kama uumwi unaweza ukasimama, naomba tusimame wote tu, tusimame alafu tunyooshe mikono kwake Yesu tu. Una nguvu, simama mahali ulipo, tumwabudu Bwana kwa pamoja. Nyosha mikono yako tu, tumwambie Bwana unastahili. Yesu wastahili kuabudiwa. Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili kuheshimiwa, kuabudiwa. Unastahili kuwa Yesu wastahili, Yesu wastahili. Ewe Yesu, ewe Yesu, tunakuheshimu. Mpe Bwana utukufu na nguvu, mpe heshima. Mpeni Bwana utukufu na nguvu, enyi dunia yote. Msifuni, msifuni, msifuni Bwana, enyi watakatifu wote, liadhimisheni jina lake. Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili, wastahili, Yesu wastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili. Ongeza pale pale. Unastahili Yesu, unastahili Baba, wewe uketie juu, wewe uketie juu, unastahili, unastahili, mtakatifu, mtakatifu, Mungu muumba wa miisho ya dunia, mtakatifu, mtakatifu, ninakuabudu, ninakuadhimisha wewe, unastahili, unastahili. Kuna falme nyingi, lakini ufalme wako ni mkuu. Kuna miungu, lakini wewe ni mkuu zaidi ya miungu yote. There are kingdoms, but you are high above all kingdoms. There are gods, but you are above all the gods. Besides you, there is no any other God. Father, we worship you. Besides you, there is no any other God. Whom else to honor? We have no any God to honor but you alone, Father. You remain to be there. You remain to take that position. That, Lord, in heaven and on earth, Lord, everything bows unto you. Everything honors you, Lord. You are worthy to be worshipped. You are worthy to be adored. You are worthy of our adoration. Father, we worship you. Magnificent God. Oh, beautiful one. Wonderful one. Merciful God. Msifu Bwana kwa maneno yako tu. Msifu Bwana kwa maneno yako. Nyumba yote mtukuze Bwana kwa maneno yako. Seriabalakatarialabashete. Repalakariabalasete. Ninakusifu maana ni mwaminifu wewe. Ninakutukuza Bwana maana unastahili. Rekalabarasete riabalakata.
Rekatola seterima da hatalabashete. Rekalabashete ria baba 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 sete. Uko juu sana, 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 uko juu sana.
Unastahili tukuze yao, unastahili Yesu, unastahili Yesu Kristo, unastahili kuheshimiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili kuheshimiwa Yawe. Mareme sabata ya kankampaseta losamanteka masambandebese katamasekamata. Zaidi yako hakuna Mungu, zaidi yako hakuna, zaidi ya mtukuze Yawe kwa kinywa chako. Dakika moja, dakika mbili, dakika moja, dakika mbili, kadabadabedebede rebedebeke setebesi sabrimanto kolobonda reketekelebe rebelebe sekelebe seke rebe seketekelebese rebedebelebe sekelebese robondo bolo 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 bolo. Hey, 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 aya, hala, say, yeah, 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 hey, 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 yes, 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 oh, seke, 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 oh, seke, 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 oh, sia, saka, sabasa, oh, sia, saka, sabasa. Oh God, unastahili Yesu, anastahili kuinuliwa, anastahili kuabudiwa. Mtukuze Yawe kwa kinywa chako, mtukuze, mwabudu Yawe, mwabudu Mungu. Remoshika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen, amen, amen. Hallelujah, amen. Mungu awabariki. Hallelujah. Utukufu na heshima yote vyako wewe, wastahili, wastahili. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mungu mwema, Mungu mzuri, hakuna Mungu kama yeye. Wangapi wameinuliwa tangu asubuhi ya leo? Kutana na Mungu. Hapa ni appointment moja tu, tunakuja kutana na Mungu. Zaidi ya watumishi ni Mungu. Amen. Basi ni wakati mzuri. Wangapi wamebarikiwa na akisimama Apostle, Bishop, Mwalimu Prosper Ntepa? Ni mwalimu na vitabu vyake viko pale, masomo mbalimbali, ni vyema ukavichukua Kanani. Basi nachukua hii nafasi kumkaribisha Mwalimu Ntepa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za kongamano. Kuna mtu anaondoka na maokoto? Asante. Vitabu vipo nje, na jana kuna sehemu nilikuwa nimekwenda kihuduma, kwa hiyo nikaondoka navyo, kwa hiyo leo vinapatikana. Hiki cha mifano mbalimbali ya kuomba neno na ahadi, kuna maombi kwa ajili ya ulinzi, maombi kwa ajili ya mafanikio, biashara na kadhalika. Ni shilingi 10,000, vimebaki vichache. Kuna ukiri wa ahadi za mafanikio shilingi 4,000. Upo vyanzo saba vya dawa ya Mungu, wewe unahitaji uponyaji, unataka kujifunza kupona kwa neno, shilingi 6,000. Umechukua tu vichache. Na ukiri wa ahadi za mafanikio zaidi ya ahadi 200. Amen. Amen, amen. Mtafsiri amekuwa akifanya kazi nzuri, mpigieni makofi. Kupata watafsiri kama yeye sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kufundisha, I'm going to teach on 10 important quotes on faith.
Naenda kufundisha juu ya nukuu 10 za muhimu za imani.
Because faith and prayer, they are closely related.
Kwa sababu imani na maombi vinahusiana kwa karibu.
After my teaching today, you understand more concerning faith.
Baada ya mafundisho yangu ya leo utaelewa zaidi juu ya imani.
Sometimes it's very easy to say that you have faith while you have fake faith.
Wakati fulani ni rahisi sana kusema kwamba unayo imani wakati unayo imani ya uongo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Father, I thank you for your anointing.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upako wako.
Anoint me right now
Nitie mafuta saa hii ninaponena neno lako.
as I speak your word. Bless your people as they hear your word.
Bariki watu wako wanaposikiliza neno lako.
Speak to them in Jesus' name.
Sema nao katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let me start with the first quote.
Ngoja nianze na nukuu ya kwanza.
This quote is by Charles Capps.
Hii nukuu ni ya Charles Capps.
He says, faith can work without prayer, but prayer cannot work without faith.
Anasema imani inaweza kutenda kazi bila maombi, lakini maombi hayawezi kutenda kazi bila imani.
Faith can work without prayer. Faith can work without prayer, but prayer cannot work without faith.
Imani inaweza kutenda kazi bila maombi, lakini maombi hayawezi kutenda kazi bila imani.
Between faith and prayer,
Kati ya imani na maombi,
faith is more important
imani ni ya muhimu zaidi,
because prayer cannot work without faith.
kwa sababu maombi hayawezi kuleta matokeo bila imani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata nachosema.
So let me explain the relationship between faith and prayer.
Kwa hiyo ngoja nielezee mahusiano kati ya imani na maombi.
The Bible in Hebrews chapter 11 verse 6 says,
Waebrania katika Biblia katika Waebrania 11:6 inasema,
but without faith it's impossible to please him.
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
For he who comes to God must believe that he is,
Kwa maana yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo
and that is a rewarder of those who diligently seek him.
na ya kwamba wapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
When you come before God,
Unapokuja mbele za Mungu lazima uwe na imani.
you must have faith. He who comes to God must believe that he is,
Yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini kwamba yupo
and is a rewarder of those who seek him diligently.
na kwamba yeye huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii.
When we come before God,
Unapokuja mbele za Mungu, imani ni ya muhimu sana,
faith is very, very important. Because our prayers cannot work without faith.
kwa sababu maombi yetu hayawezi kuleta matokeo bila imani.
I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata anachosema.
Kenneth Hagin, one time he said,
Kenneth Hagin wakati fulani alisema
faith will work by saying,
imani itatenda kazi kwa kusema,
but we will work also by praying.
lakini pia itatenda kazi kwa kuomba.
In other words, there are two ways to release your faith.
Katika namna nyingine kuna njia mbili za kuiachilia imani yako.
You can release your faith just by saying,
Unaweza ukaiachilia imani yako kwa kuongea tu, ukilitamka neno la Mungu katika tatizo lako,
speaking God's word to your problem, and the results can come forth.
na matokeo yanaweza kutokea.
But if you have a certain problem,
Lakini pia unaweza kuwa na tatizo fulani,
you can also release your faith by praying.
unaweza pia kuiachilia imani yako kwa kuomba.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
In Matthew 21 verse 22,
Katika Mathayo 21 mstari wa 22,
the Bible says,
Biblia inasema,
and all things whatsoever ye shall ask in prayer, believing, you shall receive.
na yeyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea.
Yoyote mtakayeomba katika nini?
Sala
Alafu mkifanya nini?
mkiamini.
Kwa ukiomba tu alafu uamini, sala inakuwa haina matokeo. So if you just pray but you don't believe,
Kwa kama tu ukiwa umeomba alafu hauamini,
it won't bring the results.
haitakupa matokeo.
There is a certain servant of God.
Kuna mtumishi mmoja wa Mungu
He was praying for his wife.
alikuwa akimwombea mke wake.
The wife had a problem, a very serious problem.
Mke alikuwa na tatizo kubwa sana.
And then Jesus appeared to him.
Alafu Yesu akamtokea
And he said, I've come to answer your prayer.
na akamwambia kwamba nimekuja kujibu maombi yako.
Tell your wife to be operated on.
Kamwambie mke wako akubali kufanyiwa upasuaji, hata kufa.
She will not die. She was supposed to die.
Alitakiwa afe, lakini mimi nimesikia maombi yako.
But I've heard your prayer. And Jesus told this servant of God,
Na Yesu akamwambia huyu mtumishi wa Mungu,
you don't know how I want to answer the prayers of my people.
haujui ni kwa kiwango gani ninataka kujibu maombi ya watu wangu.
But some people pray, but they don't believe when they pray.
Lakini kuna baadhi ya watu wangu wanaomba, lakini wakati wanaomba hawaamini.
And I cannot go against my word.
Na mimi siwezi kwenda kinyume cha neno langu.
Then in Mark 11:24,
Alafu katika Marko 11 mstari wa 24,
the King James Bible says,
Biblia ya King James inasema,
therefore I say unto you, what things soever ye desire when you pray,
kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote miaminio mkiwa mnaomba,
believe that you receive them,
aminini ya kwamba mnayapokea,
and you shall have them.
nanyi mtayapata.
In the King James, we have three things.
Katika King James tuna vitu vitatu.
Number one, desire.
Cha kwanza, matamanio.
Before you pray, you need to have a strong desire
Kabla hujaomba lazima uwe na tamanio kubwa kuhusiana na kile unachokiomba.
concerning what you are praying for. Then number two, prayer.
Alafu mbili, unatakiwa kuomba.
Number three, faith.
Cha tatu, unatakiwa uwe na imani.
So desire, prayer, faith.
Kwa hiyo matamanio, maombi na imani.
So faith can work without prayer.
Kwa hiyo imani inaweza ikatenda kazi bila maombi,
But prayer cannot work without faith.
lakini maombi hayawezi kutenda kazi bila imani.
So when we want our prayers to work,
Kwa kama tunataka maombi yetu yatende kazi,
we should not just pray for the sake of praying.
hatutaki tu kuomba kwa sababu tu ya kuomba.
We need an ingredient of faith
Tunahitaji kiungo cha imani
for our prayers to work.
ili maombi yetu yalete matokeo.
So the first quote, faith can work without prayer,
Kwa hiyo nukuu ya kwanza ni kwamba imani inaweza kufanya kazi bila maombi,
but prayer cannot work without faith.
lakini maombi hayawezi kukupa matokeo pasipo imani.
Kila mtu aseme imani inaweza kufanya kazi bila maombi, lakini maombi hayawezi kufanya kazi bila imani. Naomba usisahau hilo maisha yako yote.
We go to quote number 2.
Naenda nukuu ya pili.
This is my own quote.
Hii ni nukuu yangu mimi binafsi.
What you say repeatedly, you ultimately believe in your heart.
Unachoendelea kukisema kwa kurudia rudia, mwishoni unakiamini katika moyo wako.
What you say repeatedly, you ultimately believe in your heart.
Kile unachokisema kwa kurudia rudia, mwishoni unakiamini katika moyo wako.
It's similar to what Mike Murdock once said.
Inafanana na kile ambacho wakati fulani Mike Murdock alisema.
What you hear repeatedly, you ultimately believe.
Kile unachokisikia tena na tena, mwishoni unakiamini.
So if you want to believe in your heart,
Kwa hiyo kama unataka kuwa na imani moyoni mwako,
you have to say something over and over.
kuna kitu unatakiwa tena na tena.
Say the word of God over and over.
Unalisema neno la Mungu tena na tena.
What you say repeatedly,
Kile unachokisema kwa kurudia rudia, mwishoni unakuja kukiamini moyoni mwako.
you ultimately believe in your heart. You don't just say it once.
Haukisemi tu mara moja, unakisema tena na tena.
You say it over and over. And when you say it over and over,
Na unapokisema tena na tena,
you ultimately begin to believe in your heart.
mwishoni unaanza kukiamini moyoni mwako.
And when I say, I'm talking about saying repeatedly, it's not just saying anything, but you speak according to the word of God. You speak the promises of God's word.
Na ninaposema kwamba useme kwa kujirudia, simaanishi kusema chochote isipokuwa unasema tena na tena neno la Mungu, au unasema tena na tena sawa sawa na neno linavyosema.
Let me prove it from the scriptures.
Ngoja nikuthibitishie toka katika maandiko.
Deuteronomy chapter 30, verse 14.
Kumbukumbu 30 mstari wa 14.
The Bible says the word of God is very near you.
Biblia inasema ya kwamba neno la Mungu liko karibu na wewe, liko katika kinywa chako na liko katika moyo wako, ili ya kwamba ulitende.
It's in your mouth. It's in your heart that you may do it. So when you want to be near the word of God,
Kwa kama unataka kuwa karibu na neno la Mungu au kulifanya neno lilo karibu na wewe, linatakiwa liwe karibu na kinywa chako.
it has to be near your mouth. Begin to say it over and over.
Ulianze kulisema tena na tena.
As you say it over and over,
Unapolirudia tena na tena,
you begin to believe in your heart.
unaanza kuliamini ndani ya moyo wako.
You remember the woman with an issue of blood.
Unakumbuka mwanamke aliyekuwa na tatizo la kutokwa damu
In Mark chapter 5, verse 28,
katika Marko 5 mstari wa 28,
the Amplified Bible says,
Biblia iliyonyumbulishwa inasema,
for she kept saying to herself,
kwa maana aliendelea kujiambia mwenyewe,
if I touch the hem of his garment,
kama nikigusa upinde wa vazi lake nitarejeshewa afya yangu.
I shall be restored to health. She did not just say once.
Hakusema mara moja, alisema kwa kuirudia rudia,
She said repeatedly. And she began to believe in her heart.
na akaanza kuamini moyoni mwake.
What did Jesus say as a conclusion?
Yesu alisemaje? Yesu alihitimisha kwa kusemaje?
In Mark 5 verse 34,
Katika Marko 5 mstari wa 34,
Jesus said, your faith has made you whole.
Yesu akamwambia, imani yako imekupa afya.
And for her to have faith,
Na ili ya kwamba awe na imani hiyo,
she has to begin to say repeatedly
alianza kwa kuisema tena na tena juu ya ule uponyaji wake.
concerning her healing. And then in the book of Romans chapter 10 verse 8.
Na katika kitabu cha Warumi 10 mstari wa 18,
Mstari wa 8.
mstari wa 8, Warumi 4 mstari wa 8, Warumi 10 mstari wa 8, Warumi sura ya 10 mstari wa 8.
Warumi 10. Romans chapter 10 verse 8. But what does it say?
Lakini inasemaje?
The word is near you,
Lile neno li karibu nawe, ni katika kinywa chako na katika moyo wako,
in your mouth, in your heart. That is the word of faith which we preach.
yaani ni lile neno la imani tunalolihubiri.
The word of God is in your mouth,
Neno la Mungu liko kinywani mwako na liko moyoni mwako.
in your heart. If you want to be healed, you can take some healing scriptures.
Kama unataka kupona, unaweza ukachukua maandiko ya uponyaji.
You begin to speak them over and over.
Yale maandiko yanayohusu uponyaji unaanza kuyasema tena na tena.
As you speak them over and over,
Unapoendelea kuyasema tena na tena,
They will not just be in your mouth.
Hayataendelea kubakia tu kinywani mwako, yatashuka katika moyo wako.
They will get to your heart. And then from the heart you have real faith.
Na kutoka moyoni mwako unakuwa na imani ya ukweli.
Because in Romans chapter 10 verse 9 and 10, the Bible says, with the heart man believes.
Kwa sababu Warumi sura ya 10 mstari wa 9 wa 10 Biblia inasema kwamba kwa moyo mtu huamini.
Sometimes we believe with our head,
Wakati fulani huwa tunaamini na vichwa vyetu,
not with our hearts.
sio na mioyo yetu.
And then in Romans chapter 10 verse 17,
Na Warumi 10:17
the Bible says, so then faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Biblia inasema kwa hiyo imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
In the Greek, the word word is rhema.
Kwa Kiyunani lile neno neno ni rema,
Rhema is the spoken word.
na rema ni neno lililotamkwa.
So faith comes by hearing,
Kwa hiyo imani huja kwa kusikia
and by hearing by the spoken word.
na kwa kusikia neno lililotamkwa.
So what you say repeatedly, you will ultimately believe in your heart.
Kwa kila ambacho unakisema kwa kurudia rudia, mwishoni unakiamini katika moyo wako.
Are you getting what I'm sharing?
Unapata anachosema.
I remember one time my malaria began to recur every month.
Nakumbuka wakati fulani malaria ilianza kunitokea kila mwezi.
I went to check at the laboratory and they found some malaria plasmodium.
Nikaenda maabara kupimwa na wakakuta kuna baadhi ya malaria.
So I didn't take any drug.
Sikunywa dawa yoyote,
I took some healing scriptures.
nikachukua tu baadhi ya maandiko ya uponyaji
I recorded them in a cassette tape.
nikarekodi kwenye kanda
I began to hear those healing scriptures
ya kaseti, nikaanza kujisikilizisha yale maandiko ya uponyaji, halafu nikaanza kuyatamka.
and I began to speak them. I spoke those healing scriptures for some hours.
Nikayatamka yale maandiko kwa kama masaa hivi.
And after that, I prayed.
Baada ya hapo nikaomba.
After prayer,
Baada ya maombi nikapona.
I got healed. The symptoms left my body.
Dalili zikaacha mwili wangu.
After 1 week, I went to the same laboratory. They checked my blood and they found no malaria plasmodium.
Baada ya wiki moja nikaenda kwenye ile ile maabara, wakanipima wakakuta hakuna wadudu wa malaria.
There is power in speaking the word of God.
Kuna nguvu katika kulitamka neno la Mungu.
If you want to believe in prosperity,
Kama utakuamini juu ya mafanikio,
speak God's word over and over.
anza kujitamkia maneno ya Mungu tena na tena.
And what you say repeatedly, you ultimately believe in your heart.
Na kile unachokisema kwa kurudia rudia, mwishoni utakiamini katika moyo wako.
Quote number 3.
Nukuu ya tatu.
Many Christians substitute hope for faith.
Wakristo wengi wanaweka matumaini badala ya imani.
It's easier to have hope instead of faith.
Ni rahisi kuwa na matumaini badala ya imani.
So many Christians think they have faith while actually they have hope.
Kwa hiyo waamini wengi, Wakristo wengi wanadhani wanayo imani wakati kimsingi wana matumaini.
If you want things to get done,
Kama unataka mambo yatendeke,
you have to go beyond hope.
unatakiwa uende mbali zaidi ya kutumaini.
According to Hebrews 11 verse 1,
Sawa sawa na Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Hebrews 11 verse 1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Usome hii ya Kiswahili hapa nani?
Waebrania 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now I want you to translate NIV. It says, now faith is being sure of what we hope for
Tafsiri ya NIV inasema, sasa imani ni kuwa na uhakika wa kile unachokitumainia
and being certain of what we do not see.
na kuwa na uhakika wa kile haukioni.
So faith goes beyond hope.
Kwa hiyo imani inaenda zaidi ya matumaini.
Don't just hope for your miracle.
Usiwe tu una matumaini ya muujiza,
Don't hope to be filled with the Holy Spirit,
Usiwe tu na matarajio ya kujazwa Roho Mtakatifu,
you must have faith.
unatakiwa uwe na imani.
And to have faith, it means, it says now faith is being sure of what we hope for.
Na imani maana yake, imani ni kuwa na uhakika ya kile unakitarajia,
Kile unachokitumaini.
kile unachokitumainia.
Kwa imani inaenda zaidi ya kutumaini. Mwambie jirani yako, imani inaenda zaidi ya kutumaini. Faith goes beyond hope.
Imani inaenda zaidi ya kutumaini.
In Romans chapter 4 verse 18.
Katika Warumi 4 mstari wa 18,
In Romans 4:18 it says, who against hope in hope believed.
Warumi 4:18 anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, au yule ambaye alikuwa katika hali ambayo haiwezi kutumainiwa, ndani ya hali ya kutokuweza kutumainiwa aliamini.
Let me read from my Bible.
Ngoja nisome kutoka katika Biblia yangu.
Romans 4 verse 18.
Warumi 4:18.
Who contrary to hope in hope believed.
Naye ambaye kinyume cha
Akiwa kinyume na kutumaini.
akiwa kinyume na kutumaini, katika tumaini aliamini.
Katika tumaini aliamini. Kwa hiyo unapoamini unaenda zaidi ya kutumaini. When you talk about faith, faith is now.
Tunapoongelea imani, imani ni sasa
Hope is in the future.
na tumaini ni wakati ujao.
Hope is always now.
Imani kila wakati ni sasa.
When you say, I shall be healed,
Unaposema nitapona, hiyo ni tumaini.
that is hope. But when you say, I am healed,
Lakini unaposema nimepona, hii ni imani.
that is faith.
Haleluya.
So some of you, you have been substituting hope instead of faith.
Kwa hiyo baadhi yenu mahali pa imani mmekuwa mkiweka matumaini.
And in Hebrews 11, the 6, it says, without faith, it is impossible to please God.
Na katika Waebrania 11:6 Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
You cannot please God minus faith.
Huwezi kumpendeza Mungu usipokuwa na imani.
You cannot please God by hoping.
Huwezi kumpendeza Mungu kwa kutumaini.
How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
These quotes on faith are very, very important.
Hizi nukuu za imani ni za muhimu sana.
Your understanding of faith will never be the same.
Ufahamu wako wa imani hautabakia vile vile.
I'm moving to quote number 4.
Tunaenda kwenye nukuu ya 4.
This is by Dr. David Oyedepo.
Hii ni ya Dr. David Oyedepo.
He says, I have found many prayer warriors who are gallant failures, but you can never point to a faith giant who is not a super success.
Nimewaona waombaji mahiri wengi ambao wameshindwa vibaya, lakini huwezi kumuona mtu ambaye ni jitu la imani ambaye hajafanikiwa sana.
Jitu la imani sana. So you can be a prayer warrior, but you are a gallant failure
Kwa hiyo unaweza kuwa mpiganaji katika maombi lakini umeshindwa vibaya,
because you don't add faith to your prayers.
kwa sababu katika maombi yako hauongezi na imani.
And in fact, you cannot have faith minus the word of God.
Na kiuhalisi huwezi kuwa na imani bila maneno la Mungu,
Because faith comes by hearing and hearing by the word of God.
kwa sababu imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
So you cannot have faith without having the word of God.
Kwa hiyo huwezi kuwa na imani bila kuwa na neno la Mungu.
So you can be a very good prayer warrior
Kwa hiyo unaweza kuwa mpambanaji mzuri katika maombi,
in terms of quantity in prayer.
kwamba unaomba maombi mengi sana na marefu,
Na marefu. But you need also quality in your prayer.
lakini pia unahitaji maombi yako yawe na viwango.
For you to have quality in your prayers,
Ili maombi yako yawe na viwango,
you must develop your faith.
lakini lazima ujenge imani yako.
And for you to develop in your faith,
Na ili uweze kuijenga imani yako,
You must have the word of God.
Lazima uwe na neno la Mungu.
You must know what God has promised.
Lazima ujue Mungu ameahidi nini.
The quality of your prayers depends on knowing what the word of God promises
Kiwango cha maombi yako kinategemea wewe kujua nini Mungu ameahidi katika neno lake.
and you stand on those promises.
Alafu unazisimamia hizo ahadi.
It also depends on your type of faith.
Pia inategemea aina yako ya imani.
But it also depends on walking in love.
Lakini pia inategemea wewe kutembea katika upendo.
Because in Galatians chapter 5 verse 6, the Bible says, faith works by love.
Kwa sababu katika Wagalatia 5:6 Biblia inatuambia kwamba imani inatenda kazi katika upendo.
If you just have faith and you don't walk in love,
Kama una imani tu alafu utembei katika upendo,
and when you walk in love, you are ready to forgive.
na unapokuwa unatembea katika upendo uko tayari kusamehe.
Ameni zenu zinanitisha. Can I have your loudest amen?
Nisikie ameni yako ya nguvu.
So don't just be a very good prayer warrior. You also need quality in terms of your faith.
Kwa hiyo usiwe tu mpiganaji mzuri wa maombi, lakini pia unatakiwa uwe na imani.
Quote number 5.
Nukuu ya 5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In quote number 5,
Katika nukuu ya 5
there are three important areas of faith: the head, the heart, and the mouth.
kuna maeneo ya muhimu matatu ya maombi ambayo ni kichwa, moyo na mdomo.
Naomba mshike pale ninaposhika, mwe mnaniangalia na wewe unashika pale.
Maeneo matatu ya muhimu ya maombi.
Kuna maeneo matatu ya imani. Imani inaanzia wapi? Kwenye kichwa. Eneo la pili kwenye moyo. Eneo la tatu kinywa. Kwenye kinywa ndio mahali unapoweza kuiachilia imani kupitia maombi. So faith begins in your head
Kwa hiyo imani inaanzia kwenye kichwa chako,
because you cannot believe what you don't know.
kwa sababu huwezi kuamini usichokijua.
The word of God must be in your head.
Neno la Mungu lazima liwe katika kichwa chako, kwenye ufahamu wako.
But that's not the end.
Lakini hapo sio mwisho.
It must come into your heart.
Linatakiwa lije kwenye moyo wako,
Then you release it through your mouth.
halafu unaliachilia kupitia kinywa chako.
And how do you release your faith?
Na namna gani unaiachilia imani yako?
You can release your faith through prayer.
Unaweza ukaiachilia imani yako kupitia maombi, unapoomba kupitia kinywa chako.
When you pray, it's through your mouth. But you can release your faith by speaking.
Lakini unaweza kuiachilia imani yako kupitia kutamka, kulitamka neno la Mungu.
Speaking the word of God. You speak it over and over.
Unalisema tena na tena.
I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata nachosema.
So faith begins in the head.
Kwa hiyo imani inaanzia kwenye kichwa chako.
Deuteronomy 30 verse 14.
Kumbukumbu 30 mstari wa 13.
The word of God is very near you.
Neno la Mungu liko karibu sana na wewe,
It's in your mouth.
liko katika kinywa chako na liko ndani ya moyo wako, ili ya kwamba ulitende.
It's in your heart that you may do it. How do you get the word of God in your heart?
Namna gani unalipeleka neno la Mungu ndani ya moyo wako?
By speaking it over and over.
Kwa kulitamka tena na tena,
Before you release your faith through your mouth.
kabla hujaliachilia, kabla hujaiachilia imani yako kupitia kinywa chako.
The mouth is very, very important.
Kinywa ni cha muhimu sana.
And one of the meanings of meditation,
Na moja ya maana ya kutafakari,
when Joshua 1 verse 8 says, this book of the law shall not depart out of your mouth,
Joshua 1:8 anasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
but you shall meditate in it day and night.
lakini utatafakari maneno yake mchana na usiku.
The Hebrew word for meditate is haga.
Neno la Kiebrania badala ya kutafsiri kutafakari ni hagaa,
It means to mutter, mutter, M-U-T-T-E-R.
ambayo inamaanisha mata, M U T T U R
To speak it with in a low voice. E-R at the end.
E R.
M-U-T-T-E-R, mutter, not matter, M-A-T-T-E-R. I'm not talking of that matter.
It means you speak it with your mouth.
Mate ambayo inamaanisha kutamka kwa kinywa chako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
1 Corinthians chapter 2,
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
verse 9. 1 Corinthians chapter 2, verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him.
Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala ya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
If your eye does not see the word of God,
Kama jicho lako halioni neno la Mungu
and you don't hear the word of God,
na hausikii neno la Mungu,
it will not enter your heart.
halitaingia katika moyo wako.
So the word of God enters through the ears
Kwa hiyo maneno la Mungu linaingia kupitia masikio na linaingia kupitia macho yako.
and your eyes. I read in a certain book,
Nilisoma katika kitabu kimoja,
it says 75% of what gets into your head
inasema 75% ya kile kinaingia katika ufahamu wako inapitia kwenye macho yako.
is through the eyes. 13% through the ears.
13% inapitia kwenye masikio yako.
So 75% plus 13, it's 88%.
Kwa hiyo 75% kujumlisha 13% ni 88%.
So you cannot believe what you don't know.
Kwa hiyo huwezi kuamini usichokijua.
The word of God has to get into your mind.
Neno la Mungu linatakiwa lipitie, liingie kwenye akili yako.
You must know what God says concerning his promises.
Lazima ujue kile Mungu anasema kuhusiana na ahadi zake.
You may hear the word of God or you can see the word of God with your eyes.
Unaweza ukalisikia neno la Mungu au ukalitazama na kuliona kupitia macho yako.
So there are three important areas of faith.
Kwa kuna maeneo muhimu matatu ya imani.
These are locations of the word.
Haya ni maeneo ya neno.
The head,
Kuna ni kichwa, gusa kichwa chako.
touch your head. But knowing the word with your head is not enough.
Lakini kulijua neno kwa kichwa tu haitoshi.
You can even memorize it.
Unaweza hata ukalirudia tena.
How does the word of God gets into the head?
Namna gani neno la Mungu linaingia kwenye kichwa chako?
By hearing the word,
Kwa kulisikia neno, kwa kulisoma na kwa kujikumbusha.
reading it, memorizing it. But the word of God gets into your heart through two ways.
Lakini neno la Mungu linaingia katika moyo wako kwa njia mbili.
By confessing it over and over,
Kwa kulikiri tena na tena,
it gets into your inner man, your heart.
linaingia kwenye mtu wako wa ndani moyoni.
But also another word is through meditation.
Lakini njia nyingine ya kuliingiza kwenye moyo ni kwa kulitafakari.
Many years ago, I read from E.W. Kenyon,
Miaka mingi ya nyuma nilisoma kutoka kwa E.W. Kenyon, ambaye mara fulani alisema
who once said, the most spiritual people I know are those who take time in meditation.
watu ambao ni wa kiroho mno na wajua ni wale wanaochukua muda wao katika kutafakari.
He did not say the most spiritual people I know are those who read the Word of God.
Hakusema watu wa rohoni zaidi na wajua ni wale ambao wanalisoma neno la Mungu.
You can be a good reader of the Word of God,
Unaweza kuwa msomaji mzuri wa neno la Mungu,
but for you to become more spiritual
lakini ili uwe wa kiroho zaidi
and for the Word of God to become a spiritual force,
na kwa neno la Mungu liwe nguvu ya kiroho,
it must affect your spirit.
ni lazima liwe limeathiri moyo wako, roho yako.
Because in John chapter 6 verse 63,
Kwa sababu katika Yohana 6:63
Jesus said, the word that I speak are life and spirit.
Yesu anasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
So the word is spirit.
Kwa hiyo neno ni roho
And it worked effectively when it gets into your spirit.
na linafanya kazi vizuri likifika katika roho yako.
Can you shout amen?
Unaweza kusema amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why in the book of Proverbs chapter 4 verse 20 to 22,
Na hii ndio sababu katika kitabu cha Mithali 4 mstari wa 20 mpaka 22 Biblia inasema,
the Bible says, in Proverbs chapter 4 verse 20,
Mithali 4:20,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know these scriptures.
Najua haya maandiko.
I've memorized them,
Nimekuwa nikiyatafakari.
but they've just escaped my
Nimekuwa nikijikumbusha tena na tena,
mind. So let me.
lakini yamekimbia kidogo katika akili yangu.
He says, my son,
Biblia inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu,
attend to my words. Incline your ear unto my sayings.
tega sikio lako zisikie kauli zangu,
Do not let them depart from your eyes.
usiache ondoke machoni pako, uyahifadhi ndani ya moyo wako.
Keep them in the midst of your heart. So he said, my son, attend to my words.
Kwa hiyo anasema, mwanangu, yasikilize maneno yangu.
That means you give attention to the word of God.
Hii inamaanisha weka umakini wako katika neno la Mungu.
Then he says, incline your ear
Alafu anasema tega sikio lako
to my words.
usikilize maneno yangu,
Do not let them depart from your eyes.
usiache ondoke katika moyo wa macho yako.
You see here the eyes and the ears.
Unaona kwamba hapo macho na masikio.
And he says, keep it in the midst of your heart.
Alafu anasema uyatunze ndani ya moyo wako.
What is the result?
Matokeo yake ni nini?
He says in verse 22,
Mstari wa 22 anasema, toa Biblia iliyonyumbulishwa,
from the Amplified Bible, he says, for they are life unto those who find them,
anasema maana hayo ni uzima kwa wale wanayopata,
healing and health to all their flesh.
ni uponyaji na afya kwa mwili wao wote.
So the word of God can do three things.
Kwa hiyo maneno ya Mungu yanaweza kufanya mambo matatu.
It is life to you who find it,
Yenyewe ni uzima kwa yule anayepata,
but also healing and health.
lakini ni uponyaji na afya.
But you have to get it into your heart.
Lakini natakiwa ulifanye liingie ndani ya moyo wako.
You hear it, you see it with your eyes,
Unalisikia, unaliona na macho yako, alafu linaenda ndani ya moyo wako.
it gets into your heart. Can I hear your amen?
Nisikie amen yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm moving to number 6.
Ninaenda kwenye nukuu ya 6.
I hope you are following.
Natumaini unanifuatia.
How many are being blessed?
Wangapi wanabarikiwa?
Number 6.
Ya 6.
If you want to have great faith,
Kama unataka uwe na imani kubwa,
you need to realize you have a great God.
unatakiwa utambue ya kwamba unaye Mungu mkubwa.
Your concept of having little faith
Lile wazo lako la kuwa na imani ndogo
is a result of seeing that you have a small God.
ni matokeo ya kujiona kwamba unaye Mungu mdogo.
So your attitude matters. Your attitude to God matters.
Kwa hiyo mtazamo wako juu ya Mungu ni wa msingi.
Our God is a big God.
Mungu wetu ni Mungu mkubwa.
He is bigger than your problem.
Ni mkubwa kuliko tatizo lako.
He is bigger than your sickness.
Ni mkubwa kuliko ugonjwa wako.
He is bigger than your poverty.
Ni mkubwa kuliko umaskini wako.
So if you want to have great faith,
Kwa hiyo kama unataka uwe na imani kubwa,
realize that you have a great God.
tambua ya kwamba unaye Mungu mkubwa.
And according to Job 42 verse 2,
Na kuendana na Ayubu 2 mstari wa 2, Biblia inasema, maana najua
the Bible says, for I know that you can do everything.
ya kwamba unaweza kufanya kila kitu.
That must become personal.
Hiyo inatakiwa iwe ya kibinafsi.
God can do anything.
Mungu anaweza kufanya kila kitu.
I was listening to an interview to a servant of God who has already died.
Nilisikiliza mahojiano ya mtumishi wa Mungu ambaye tayari ameshafariki.
There is a woman who had sugar diabetes.
Hakuna mwanamke ambaye alikuwa na kisukari,
And then the diabetes affected one of the legs and they had to amputate the leg.
na ile kisukari iliathiri mmoja wa mguu wake na wakaukata.
And this woman went to a preacher.
Na huyu mwanamke akaenda kwa mhubiri,
Pray for me to have a new leg.
akamwambia, uniombee niwe na mguu mwingine mpya, na mguu ulikuwa umeshakatwa.
The leg was already cut. And the preacher prayed.
Na yule mhubiri akaomba.
At that particular time, nothing happened.
Saa ile hamna kilichotokea.
After some days, a new leg grew.
Baada ya siku kadhaa mguu mpya ukaota.
So God can do anything.
Kwa hiyo Mungu Anaweza kufanya chochote kile.
He is not limited by your problem.
Hawekewi mipaka na matatizo yako.
He can do anything.
Anaweza kufanya chochote kile.
There is a man who didn't have this part of the legs where you enter in your shoes.
Kuna mtu ambaye hakuwa na huo mguu ule wa kuingia kwenye kiatu.
He went to Smith Wigglesworth.
Akaenda kwa Smith Wigglesworth.
And Smith Wigglesworth said, "Go and buy a new pair of shoes."
Na Smith Wigglesworth akamtuma nenda kanunue pea mpya ya viatu.
And this man went to where they were selling shoes.
Na huyu mwanaume akaenda pale wanauza viatu.
When the man saw his legs,
Na yule mtu alipoona miguu yake,
he said, "We don't have shoes for you."
akamwambia sisi hatuna viatu kwa ajili yako.
But he says, "I want a black shoes like mine,
Akasema nataka kiatu cheusi kama changu namba 7.
size number 7." And when you begin to put in the shoe,
Na utakapoanza kuingiza mguu, alipoanza kuingiza mguu, mguu ukakua.
the leg grew out. The second leg, the same thing happened.
Vile vile katika mguu uliofuata alipoanza kuingiza mguu ukakua.
The Bible says, with God all things are possible.
Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana.
When you want God to do the impossible,
Unapotaka Mungu afanye yasiyowezekana,
realize that our God is an impossibility changer.
tambua ya kwamba Mungu ni yule anayebadilisha yasiyowezekanika.
He can change your impossible situation.
Anaweza kugeuza hali yako iliyoshindikana.
He can make a way where there is no way.
Anaweza kufanya njia pasipo njia.
Our God is an impossibility changer.
Mungu wetu ni yule anayebadilisha yaliyoshindikana.
So if you want to have great faith,
Kwa kama utakuwa na imani kubwa,
you need to realize that you have a great God.
unahitaji kutambua kwamba unaye Mungu mkubwa.
Our God is not a small God.
Mungu wetu sio Mungu mdogo.
Small God with a small g.
Mungu mdogo mwenye ile M ndogo.
He has a big G and a big M.
Yeye ana G kubwa na M kubwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is big enough.
Yeye ni mkubwa vya kutosha.
I'm moving to number
7.
7, yes.
Tunaenda namba 7.
Knowing the word of God is not enough for you to have real faith.
Kujua neno la Mungu haitoshi kwa wewe kuwa na imani ya ukweli.
Hebrews chapter 4,
Waibrania 4
verse 2.
mstari wa 2.
Hebrews chapter 4,
Waibrania 4
verse 2.
mstari wa 2.
The Bible says, "For indeed the gospel was preached to us as well as to them.
Biblia inasema, kwa maana ni hakika kwamba injili ilihubiriwa kwetu kama ilivyo kwao,
But the word which they heard did not profit them,
lakini ile neno walilolisikia halikuwafaidia wao,
not being mixed with faith in those who heard it."
kwa sababu halikuchanganywa na imani kwa wale waliolisikia.
You can hear the word of God,
Unaweza ukasikia neno la Mungu,
but if you don't mix it with faith,
lakini kama ulichanganyi na imani
it won't profit you.
halitakufaidia kitu.
The children of Israel, they heard concerning the promised land.
Wana wa Israeli walisikia juu ya ile nchi ya ahadi,
But some of them, what they heard did not profit them.
lakini baadhi yao kile walikisikia hakikuwafaidia kwa sababu hawakukichanganya na imani.
They did not mix it with faith. They died in the wilderness.
Kwa hiyo wakafa nyikani.
So just knowing the word of God is not enough
Kwa hiyo kulijua tu neno la Mungu haitoshi,
for you to have real faith.
ila kwamba uweze kuwa na imani ya ukweli.
Faith is taking God at his word by acting on it.
Imani ni kumchukua Mungu katika neno lake na kutendea kazi.
When you hear the word of God, you can release your faith
Unaposikia neno la Mungu, unaweza ukaachilia imani yako
by beginning to speak.
kwa kuanza kulitamka.
You speak what you want.
Unasema unachokitaka, unasema Mungu alichosema.
You speak what God says. But that's also not enough.
Lakini pia hiyo haitoshi.
Sometimes you must have an action.
Wakati fulani lazima uwe na tendo.
So just knowing the word of God
Kwa kulijua tu neno la Mungu
is not enough for you to have real faith.
haitoshi kwa wewe kuwa na imani ya ukweli.
Real faith is not passive.
Imani ya ukweli haikai tu.
Faith without corresponding action is dead.
Imani bila tendo linaloendana na unachokiamini imekufa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Wangapi mnabarikiwa? Let me move to number 8.
Twende nukuu ya 8.
Living by faith is not an excuse for laziness,
Kuishi kwa imani sio udhuru wa kufanya uwe mvivu.
for seeking God diligently.
Mvivu katika kumtafuta Mungu kwa bidii.
There are things that don't just happen just because you believe.
Kuna vitu havitajitokea tu kwa sababu unaamini.
You need to seek God diligently.
Unahitaji pamoja na kuamini, unahitaji kumtafuta Mungu kwa bidii.
Hebrews 11 verse 6.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Without faith, it's impossible to please him.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
He who comes before God must believe that he is,
Yeye amjaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo
and is a rewarder of those who seek him diligently.
na kwamba yeye huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
God is not just a rewarder of those who believe.
Kwa hiyo Mungu sio tu mtoa thawabu kwa wale wanaomwamini,
He is a rewarder of those who seek him diligently.
lakini yeye huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
For your faith to work,
Ili imani yako itende kazi,
you must be ready to pay the price.
lazima uwe tayari kulipa gharama.
You must be ready to seek God diligently.
Lazima uwe tayari kumtafuta Mungu kwa bidii.
One time I was having a seminar in Mombasa, Kenya.
Wakati fulani nilikuwa na semina Mombasa, Kenya.
And then up the sitting room there, I saw a certain book by Dr. Rick Renner.
Alafu pale sembleni nikaona kitabu cha Rick Renner.
And I saw the explanation of Hebrews 11, verse 6.
Alafu nikaona namna alivyoitafsiri Waebrania 11:6.
These words he says, diligently seek. The Greek word is exerteo.
Pale aliposema kutafuta kwa bidii, neno la Kigiriki ni exetel.
It carries an entire range of power-packed meanings.
Imebeba
Maana zilizoshehena.
maana zilizosheheni.
Zilizoshehena. It means to zealously seek for something
Inamaanisha kutafuta kitu fulani kwa bidii,
with all of one's heart, strength, and might.
ukiwa na kwa moyo wote, kwa nguvu zote na kwa uwezo wote.
It presents the picture of one who seeks something so passionately and determinedly that he literally exhausts all his power in his search.
Inawakilisha yule mtu ambaye anatafuta kitu fulani kwa kutamani mno, kwa bidii mno, kiasi kwamba anachoka, anajichosha katika ile hali ya kutafuta.
Ni kule kutafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. So God is a rewarder
Kwa hiyo Mungu ni mtoa thawabu
to those who seek him diligently.
kwa wale wanaomtafuta kwa bidii.
So this verse says that God rewards the diligent seeker.
Kwa hiyo huu mstari unaposema kwamba Mungu huwapa thawabu wanaomtafuta kwa bidii,
It's those people who are ready to exhaust their strength.
ni wale ambao wako tayari hata kujichosha.
They put everything in that investment
Wanawekeza kila kitu katika kile wanachokitafuta
until they find it.
mpaka wanakipata.
In Proverbs chapter 8 verse 17,
Katika Mithali 8 mstari wa 17,
ile Kiswahili inasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa uvivu wataniona.
Biblia ya Kiswahili inasema hivyo:
Wanitafutao kwa uvivu, eh? Hebu tuseme kwa pamoja, nawapenda wale wanipendao
nawapenda wale wanipendao
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love those who love me, and those who seek me early, they shall find me.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao, Kiingereza anasema mapema wataniona.
So you have to seek God diligently.
Kwa hiyo unatakiwa umtafute Mungu kwa bidii.
How can you seek God?
Utamtafuteje Mungu?
By taking more time to pray.
Kwa kuchukua muda zaidi wa kuomba.
Prayer is more than just petitioning for things.
Maombi ni zaidi ya kuomba kwa ajili ya vitu.
Sometimes when you enter prayer, you want to have a good time of fellowship and communion before God.
Wakati fulani unapoingia mahali pa maombi, unataka kuwa na muda mzuri wa kufanya ushirika na Mungu.
You can seek God by waiting upon the Lord.
Unaweza ukamtafuta Mungu kwa kumgoja Bwana.
You can seek God by fasting.
Unaweza ukamtafuta Mungu kwa kufunga.
You can seek God by studying and meditating God's word.
Unaweza ukamtafuta Mungu kwa kujifunza na kutafakari neno la Mungu.
God is a reward of those who seek him diligently.
Mungu huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
I see God rewarding you.
Ninaona Mungu akikupatia thawabu wewe.
Faith is not an automatic button.
Imani sio kile kiwashio au ile button tu ya ambayo inajitokea tu.
Sometimes you have to pay the price.
Wakati fulani lazima ulipe gharama.
I gave you the testimony of a preacher who was praying for his wife.
Nilikupa ushuhuda wa yule mhubiri ambaye alikuwa anamwombea mke wake.
He was praying the whole night.
Alikuwa anaomba usiku kucha.
Early in the morning, Jesus appeared to him.
Alfajiri mapema Yesu akatokea.
He didn't just pray and quickly believe that God had answered his prayer.
Hakuomba tu mara moja haraka haraka kaamini tayari Mungu ameshamjibu.
No.
Hapana.
He prayed for many hours.
Aliomba kwa masaa mengi.
And when he was praying,
Alipokuwa akiomba,
he told God, I've been with my wife
alimwambia Mungu kwamba nimekuwa na huyu mke wangu kwa miaka mingi,
for many years. Let my wife live.
hebu mwache mke wangu aishi.
And Jesus appeared to him.
Na Yesu akamtokea
He says, I've heard your prayers.
akamwambia, nimesikia maombi yako,
Your wife will not die.
mke wako hatakufa.
She had a goiter.
Alikuwa na goita.
And Jesus said, tell her to be operated. She is not going to die.
Na Yesu akamwambia, nenda ukamwambia aende akafanyia upasuaji, hatakufa, ataishi.
She will live. But he didn't just get it by believing. Sometimes when you pray and you believe, it's just a few minutes, you finish the prayer.
Lakini hakuipata tu kwa kuamini. Wakati fulani unaomba tu dakika chache, unaamini umemaliza maombi.
There are some things we pray in terms of quantitative prayers. You take more time in praying
Kuna baadhi ya vitu tunaviomba kwa maombi ambayo ni ya kiwango, ambayo ni unachukua muda mrefu kuomba,
so that you may have time to hear what God is saying.
ili kwamba uweze kuwa pia na muda wa kusikia kile Mungu anasema.
Hello? I'm saying hello. How many are getting what I'm sharing?
Wangapi wanapata anachosema?
In James chapter 5 verse 16.
Katika Yakobo 5:16,
James chapter 5 verse 16.
Yakobo 5:16
Let me quote it from the Amplified Bible.
ni nukuu kutoka katika Biblia iliyonyumbulishwa.
The earnest, heartfelt, continued prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working.
Maombi ya kina,
Ya maombi yenye bidii,
maombi yenye bidii
yanayoguswa na moyo na yanayoendelea.
yanayoguswa na moyo, yanayoendelea, yanasababisha nguvu kubwa ipatikane.
Hebu sema nguvu kubwa ipatikane.
Nguvu kubwa ipatikane.
It makes great power to be available.
Inasababisha nguvu kubwa ipatikane.
So sometimes you pray long prayers
Wakati fulani unaomba maombi marefu sana
to make great power to be available.
ili usababishe nguvu kubwa ipatikane.
And that's what Elijah did.
Na hicho ndicho ambacho Eliya alifanya.
After he prophesied that there shall be no rain,
Baada ya kuwa ametabiri kwamba hakutakuwa na mvua,
he prayed earnestly.
aliomba kutoka moyoni.
And when he prophesied that the rain was going to come,
Na alipotabiri kwamba mvua itakuja,
he went at Mount Carmel
alienda kwenye mlima Karmel
and he prayed diligently until the rain started raining.
akaomba kwa bidii mpaka mvua ikaanza kunyesha.
So in this court, living by faith is not an excuse for laziness, for seeking God diligently.
Kwa hiyo hii nukuu ya kwamba kuishi kwa imani sio udhuru wa kuwa mvivu wa kumtafuta Mungu kwa bidii.
Seek God diligently.
Mtafuteni Mungu kwa bidii.
Pray and fast until God answers your prayer.
Omba na kufunga mpaka Mungu ajibu maombi yako.
Quote number 9.
Nukuu ya 9.
I hope you have been blessed.
Naamini unabarikiwa.
How many of you have been blessed?
Wangapi wanabarikiwa?
Quote number 9.
Nukuu ya 9.
Faith is like a toothbrush.
Imani ni kama mswaki.
It is personal in application.
Ni ya binafsi katika kutendea kazi.
When you have a visitor at your house,
Unapokuwa na mgeni nyumbani kwako,
you cannot tell the visitor,
hauwezi ukamwambia mgeni
"Can you borrow me your toothbrush?"
niazime kamswaki kako.
You don't lend your toothbrush to a visitor.
Haumwazimi yule mgeni mswaki wako.
If the visitor has forgotten his toothbrush,
Kama mgeni wako amesahau mswaki wake, unaenda dukani na unamnunulia mswaki.
you go to the shop and buy that toothbrush. So faith is like a toothbrush.
Kwa hiyo imani ni kama mswaki,
It is personal in application.
ni ya kibinafsi unapoanza kuitendea kazi.
You must have a personal faith.
Lazima uwe na imani yako ya binafsi.
There are some Christians, they have a hitchhiking faith. Imani ya kudandia.
Kuna baadhi ya Wakristo wana imani za kudandia.
You need to have a personal faith.
Unahitaji kuwa na imani yako binafsi.
Develop your faith personally.
Ijenge imani yako binafsi.
There is a time you can be carried by the faith of your pastor.
Kuna wakati unaweza ukabebelewa na imani ya mchungaji wako.
There is a time a man of faith or woman of faith can carry you.
Kuna wakati mwanaume au mwanamke wa imani anaweza kukubeba.
But there is a time you have to carry yourself
Lakini kuna wakati unatakiwa ujibebe mwenyewe kupitia imani yako.
through your faith. I hope you are getting what I'm sharing.
Natumaini unapata nachosema.
I heard from Kenneth Hagin.
Nilisikia kutoka kwa Kenneth Hagin,
His son had an ear infection.
mwanaye alikuwa na tatizo kwenye sikio,
And he told his father to pray.
na akamwambia baba yake amwombee.
God went before God. I mean, Kenneth Hagin went before God.
Kenneth Hagin akaenda mbele za Mungu,
And God said, "Tell him to come."
na Mungu akamjibu akamwambia mwambie yeye mwenyewe aje.
He told Kenneth Hagin, "I'm not going to answer your prayer.
Akamwambia mimi sijibu maombi yako, mwambie kijana wako anijie.
Tell your son to come to me." And when the father went to his son,
Na baba alipoenda kwa mwanae,
God says, "You should go by yourself."
Mungu ameniambia uende mwenyewe.
Akatia huruma ili labda baba aombe tu. Lakini baba hakuomba. And when the son prayed,
Na yule kijana alipoomba akapona.
he got healed. So faith is like a toothbrush.
Kwa hiyo imani ni kama mswaki.
And there are times the prayers of other men of God may not work for you.
Na kuna wakati maombi ya watumishi wengine wa Mungu hayatakupa matokeo.
Because God wants you to have a toothbrush of faith, which is personal.
Kwa sababu Mungu anataka uwe na mswaki wako binafsi wa imani.
I heard another testimony from Kenneth Hagin. He says,
Nilisikia ushuhuda mwingine kutoka kwa Kenneth Hagin, anasema kwamba dada yake alipata kansa.
the sister got cancer. And he went before God.
Akaenda mbele za Mungu.
The sister got healed.
Yule dada akapona.
After 5 years or 6 years,
Baada ya miaka 5-6 hivi
she had another cancer.
akawa na kansa ingine.
Kenneth Hagin ran before God.
Kenneth Hagin akakimbia tena kwa Mungu.
Says, I'm not going to heal your sister.
Akamwambia simponyi, siendi kumponya dada yako.
The 5 years, the 6 years, I've been waiting for her to develop her faith.
Hii miaka 5 mingine niliongeza, nilikuwa namsubiria ajenge imani yake.
And she has not developed her faith.
Naye hajajenga imani yake.
And God said, she's going to die.
Na Mungu akasema atakufa.
And she died.
Na alikufa.
Wapendwa, mnanisikia? Bandu bakiara mpilike. So faith is like a toothbrush.
Kwa hiyo imani ni kama mswaki,
It's personal in application.
ni wa kibinafsi katika kutendea kazi.
Let me read to you a scripture.
Nikusomea andiko.
Habakkuk chapter 2 verse 4.
Habakuki 2:4.
He says, "Behold the proud, his soul is not upright in him, but the just shall live by his faith."
Anasema mwangalie mwenye kiburi, roho yake haina unyofu, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Kila mtu aseme mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Waibrania 10:38 inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Haisemi ataishi kwa imani yake. Lakini hii Habakuki 2:4, it says the just shall live by his faith.
Habakuki 2:4 inasema mwenye haki ataishi kwa imani yake binafsi.
Personal. So you must develop your personal faith.
Kwa hiyo lazima uijenge imani yako binafsi.
And developing your personal faith is not automatic.
Na kuijenga imani yako binafsi haitokei tu haraka haraka.
You need to know the word of God.
Unahitaji ulijue neno la Mungu.
You need to know the promises of God's word.
Unahitaji kujua ahadi za neno la Mungu.
You confess them over and over.
Unazikiri tena na tena.
You meditate upon God's word.
Unatafakari neno la Mungu.
And then you act according to the word of God.
Alafu unatenda sawa sawa na neno la Mungu.
Your muscles of faith will develop. Those who want to have big muscles,
Wale ambao wanataka kuwa na misuli mikubwa,
they don't develop just by eating good.
haitokei tu hiyo misuli tu kwa kula vizuri.
You eat 6 eggs in the morning.
Unakula asubuhi mayai 6,
You eat kitimoto.
unakula kitimoto,
You have to lift some weight.
unatakiwa pia uinue inue vyuma,
Then you find your muscles are developing.
ndipo unakuta vimisuli vyako vinaanza kuwa vizuri.
Your faith must be acted upon.
Imani yako lazima uitendee kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me finish with number 10.
Ngoja nimalizie na namba 10, nukuu ya 10.
This is by Kenneth E. Hagin.
Hii ni ya Kenneth E. Hagin.
You can have faith in your heart
Unaweza kuwa na imani ndani ya moyo wako
and doubt in your head.
na wakati huo unakuwa na mashaka kwenye kichwa chako.
When you want to walk by faith,
Unapotaka kutembea kwa imani,
it's possible to have faith in your heart.
inawezekana kabisa kuwa na imani ndani ya moyo wako,
But when you want to believe God,
lakini unapotaka kumwamini Mungu na mashaka yanakujia.
doubt will come. And doubt is a thief of God's blessing.
Na mashaka ni mwizi wa baraka za Mungu.
Doubt will come through your thoughts.
Mashaka yatakuja kupitia mawazo yako.
Somebody has said, do not doubt God. Doubt your own doubts because they are unreliable.
Mtu fulani akasema kwamba usimtilie shaka Mungu, yatilie shaka mawazo yako kwa sababu yenyewe haiwezi kutegemewa.
Yatilie mashaka mashaka yako mwenyewe.
Yatilie shaka mashaka yako mwenyewe kwa sababu haiwezi kutegemewa.
Hebu tuseme kwa Kiswahili. Usimtilie Mungu mashaka. Kila mtu aseme usimtilie Mungu mashaka. Yatilie mashaka mashaka yako mwenyewe. Kwa hiyo mashaka yakija unaweza ukayatilia mashaka. Lakini Mungu usimtilie Mungu mashaka. Kuna mtu anaanza kuamini alafu mashaka yanakuja, anaitilia shaka imani yako mwenyewe. Kwa hiyo imani haifiki popote. So don't doubt God.
Kwa hiyo usimtilie shaka Mungu.
It's possible to have faith in your heart.
Inawezekana kabisa kuwa na imani ndani ya moyo wako.
The most dangerous kind of doubt is doubting in your heart,
Aina mbaya sana ya mashaka ni kuwa na shaka ndani ya moyo wako, sio kwenye akili yako.
not in your mind. Because in Mark 11 verse 23,
Kwa sababu kwenye Marko 11:23
the Bible says, whosoever shall say to this mountain, be removed,
Biblia inasema kwamba yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini,
be cast into the sea, and shall not doubt in his heart,
wala asione shaka moyoni mwake,
but shall believe what he says shall come to pass,
lakini anaamini yale asemaye yatatokea,
he shall have whatsoever he says.
atapata chochote anachosema.
Shall not doubt in his heart.
Atatilia shaka moyoni mwake.
Asione shaka moyoni.
Asione shaka moyoni mwake.
Shall not doubt in his heart.
Asione shaka moyoni mwake.
So the most dangerous kind of doubt is the doubt in your heart.
Kwa hiyo aina hatari sana ya mashaka ni yale mashaka yaliyo ndani ya moyo wako.
When you begin to doubt in your head
Unapoanza kutilia shaka kwenye kichwa chako, lakini bado una imani moyoni,
and you still have faith in your heart, you can continue to believe God
unaweza kuendelea kumwamini Mungu mpaka muujiza utokee.
until a miracle takes place. Whenever you want to walk by faith,
Wakati wote unapotaka kutembea katika imani,
doubt will always be there.
kila wakati mashaka yatakuwepo.
But don't doubt God.
Lakini usimtilie shaka Mungu.
Doubt your own doubts
Tilia shaka mashaka yako mwenyewe.
and believe and have confidence in your faith.
Na amini, uwe na ujasiri katika imani yako.
You need to have faith in your faith.
Unahitaji kuwa na imani katika imani yako.
That means you have more confidence in your faith.
Hii inamaanisha una ujasiri zaidi katika imani yako.
than the doubts that are coming in your mind.
kuliko yale mashaka yanakujia kwenye akili yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me add number 11.
Ngoja niongezea 11.
Where your faith muscles ends, you need to stretch your patience muscle to sustain it.
Pale misuli yako ya imani inapokoma, unahitaji kuikaza misuli yako ya uvumilivu ili kuendelea kuitunza imani.
In Hebrews chapter 6 verse 12,
Katika Waebrania 6:12
it says, do not be lazy,
anasema msiwe wavivu,
but be followers of those who inherit the promises by faith and patience.
lakini iweni wafuasi wa wale waliodhirithi ahadi kwa imani na uvumilivu.
There are things that don't just happen because you have faith.
Kuna vitu havitokei tu kwa sababu unayo imani.
You need a twin partner of faith called patience.
Unahitaji mshirika wa pacha wa imani ambaye anaitwa uvumilivu.
And when you are patient,
Na unapokuwa mvumilivu,
a certain preacher said, if you are not prepared to stand forever, it will not take a long time.
mhubiri fulani anasema kama hujajiandaa kusimama hapo milele haitachukua muda mrefu.
You are prepared to believe God forever.
Umejiandaa kumwamini Mungu milele, haitachukua muda mrefu.
It won't take a long time. God will see you through.
Mungu atakupitisha, muujiza utakujia,
The miracle will come your way because you are prepared to stand forever.
kwa maana umejiandaa kusimama hapo milele.
I encourage you to stand forever
Ninakutia moyo usimame hapo milele bila kukata tamaa.
without giving up. Those who give up,
Wale wanaokata tamaa hawatauona muujiza wao, lakini wale waliojiandaa kusimama hapo milele, usimama katika imani na uvumilivu, watauona ushindi wao, watauona majibu ya maombi yao.
they won't see their miracle. But those who are prepared to stand forever, to stand in faith and patience, they shall see their victory. They shall see the answers to prayer. Be prepared to stand forever.
Jiandae kung'ang'ania hapo milele.
A certain woman
Mwanamke mmoja
had a baby girl
alikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa kilema,
who was disabled. She couldn't eat by herself.
hakuweza kujilisha,
And she prayed one day.
na aliomba siku moja.
She stood on Mark 9 verse 23,
Alisimamia Marko 9:23
which says all things are possible to him who believes.
ambayo inasema kwa yeye aaminie yote yanawezekana.
She prayed.
Akaomba akasema, Yesu,
She said, Jesus, I believe you are coming in my house
naamini kwamba unakuja nyumbani kwangu
to heal my daughter.
kumponya binti yangu.
1 year passed, 2 years, 3 years, 10 years, 11 years, 12 years, 13 years, 14 years.
Mwaka wa kwanza ukapita, miaka miwili, mwaka wa tatu, mwaka 10, miaka 11, 12, miaka 13, mwaka wa 14 hakukata tamaa.
She was not giving up. She was even giving thanks to the Lord.
Alikuwa hata anamshukuru Bwana,
And she heard a voice.
na akasikia sauti,
I'm pleased with your faith.
nimependezwa na imani yako.
And Jesus came in the house.
Na Yesu akaja nyumbani.
She was sitting in the wheelchair,
Alikuwa amekaa kwenye baskeli ya kutembelea, akamwekea mkono, akasimama, kila kitu kikawa sawa, akaanza kutembea,
laid hands on her. She stood up. Everything became okay. She began to walk. Because one woman was not ready to give up.
kwa sababu mwanamke mmoja hakuwa tayari kukatia tamaa.
If you are prepared to stand forever,
Kama umejiandaa kung'ang'ana milele, haitachukua muda mrefu.
it will not take a long time. God will answer your prayer.
Mungu atajibu ya maombi yako.
God is going to see you through.
Mungu atakupenyesha.
You are going to break through.
Utaenda kupenya.
Your healing is going to come.
Uponyaji wako utakujia.
Be prepared to stand forever.
Jiandae kusimama hapo milele.
Do not give up. Your miracle is on the way.
Usikatie tamaa, muujiza wako uko njiani.
I see your miracle coming on the way.
Auona muujiza wako unakujia.
I see your answers to prayer coming your way.
Aona majibu ya maombi yako yakikujia.
God is our impossibility changer.
Mungu ni Mungu wetu ambaye anabadilisha yasiyowezekana.
He can make your impossible situation to become possible.
Anaweza kufanya hali yako iliyoshindikana iwezekane.
Because Mark 9 verse 23, all things are possible to him who believes.
Kwa sababu ya Marko 9:23, yote yawezekana kwake aaminiye.
And in Mark 10 verse 27, with God,
Na katika Marko 10:27, kwa Mungu hiyo hakuna kisichowezekana.
nothing shall be impossible. So when you have faith,
Kwa hiyo unapokuwa na imani
you can connect yourself with God, with whom all things are possible.
unaweza ukajiungamanisha mwenyewe na yule Mungu ambaye kwake yote yawezekana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I appreciate you for listening to my message.
Ninakushukuru kwa kusikiliza ujumbe wangu.
Shall we stand on our feet?
Tusimame.
Wangapi mmepata kitu chochote? Kuna maokoto naondoka nayo. Wangapi wamepata maokoto? Basi nikuombee hayo maokoto utakapotoka mlangoni uende nayo na Mungu ayafunue hayo maokoto. Father, I thank you for this message.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu.
I thank you, Lord, for anointing me.
Bwana, asante kwa kunitia mafuta.
Bless your children right now.
Wabariki wanao sahihi.
I pray for the spirit of wisdom and revelation.
Naomba roho ya hekima na ufunuo.
Father, may you make a way
Bwana, na uwafanyie njia pale pasipo na njia.
where there is no way. I pray the Lord, may you do the impossible
Ninaomba kwamba Bwana ufanye uyatende yasiyowezekanika katika maisha ya watu wako.
in the lives of your children. Help them, Lord,
Wasaidie Bwana
where they are helpless.
pale ambapo hawana msaada,
May you help them in Jesus' name.
na uwasaidie katika jina la Yesu.
Kuna mtu nasikia uzito kwenye kichwa. Kuna uzito fulani ambao sio wa kawaida. Sogea hapa mbele nikuombee. Unasikiaje? Kichwa kizito. Kuanzia sasa nimekuweka huru kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa, pokea uponyaji. Amen. Hujaniambia umejisikiaje baada ya maombi? Umejisikia wepesi? Hapa nini? Kifua tunaamuru kipone, kichwa kifunguliwe, uzito wote kwa jina la Yesu uondoke. Kwa jina la Yesu natamka kwamba umepona. Unasikiaje? Kombeni. Kwa jina la Yesu uzito kwenye kichwa naamuru uondoke, kifua kiponywe. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Maumivu ya kichwa naamuru yaondoke kuanzia sasa. Katika jina la Yesu uwe mzima. Unasikiaje mama? Kichwa tunakiamuru kipokee uponyaji. Uzito unaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Unasikiaje? Unasikiaje baada ya maombi?
Namshukuru Mungu, najisikia vizuri.
Kwa jina la Yesu chochote kinachotembea kwenye kichwa kiondoke, na kwa jina la Yesu pokea kufunguliwa. Amen. Unasikiaje? I set you free right now from any demonic attachment in Jesus' name. Amen. Kwa jina la Yesu tunamfungua mtoto huyu. Huruma yako Mungu imguse katika jina la Yesu. Maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu naamuru yaondoke kuanzia sasa. Katika jina. Tunaweza tukakaa. Kwa jina la Yesu macho haya naamuru yapokee uponyaji. Vitoto vyoko kwenye macho vinaondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Macho naamuru yapokee kuona vizuri kuanzia sasa katika jina la Yesu. Macho na ganzi tunaamuru kwa jina la Yesu upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tumbo na